Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na kitu ambacho amekifanya mtu mzima Harmonize Konde Boy. Ni kwamba Harmonize bwana anaandamwa na shutuma nzito za kuwa tokea aachie ngoma yake ya Sandakalawe imefanya maajabu kiasi kwamba hakuna mtu ambaye anaamini kwamba kitu ambacho kimetokea katika video ya mziki au video ya ngoma hiyo ya Sandakalawe ya Harmonize kwamba kilichotokea ni real. So hii ni kuhusiana na kuongezeka kwa views kwa ghafla, ambapo tunakumbuka kwamba nyimbo ya Sandakalawe ya Harmonize ilikuwa inakimbizwa na video ya Zuchu ya Nyumba Ndogo, lakini ghafla tu ilikuwa ina views takriban 400,000, lakini ghafla tu ndani ya masaa kama matano hivi ikawa ina views milioni 1, and then baada ya hapo ikakimbiza mpaka sasa hivi ni moja kati ya ngoma ambazo zinakimbiza zaidi kwa sababu imewazidi views nyimbo ya Alikiba ya Saluta na mpaka nyimbo ya Diamond Platnumz ya Kamata yenyewe, bila kuisahau hata hiyo nyimbo ya Nyumba Ndogo ya Zuchu. Ni kwamba Nyumba Ndogo ya Zuchu ina milioni 2, ya Diamond ina milioni 3, Saluti ya Alikiba ina milioni 2,800,000, lakini nyimbo ya Harmonize Sandakalawe ina views milioni 4,300,000. So hicho ni kitu cha ajabu sana, kimeshangaza watu wengi na watu wameanza kuzungumzia vibaya kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano huyu hapa si mwingine bali ni mmoja kati ya wasanii ambao Harmonize ameshawahi kufanya nao kazi kutoka kule Nigeria, walifanya ile Ushamba remix ambayo anafahamika kwa jina la Naira Marley. Ni kwamba Naira Marley bwana, msanii huyo kutoka Nigeria amechoshwa na tabia ya baadhi ya wasanii wanaonunua views huko YouTube. Ni kwamba hitmaker wa nyimbo ya Sopi ameamua kufunguka hilo kupitia Insta story yake, akielezea kuwa wasanii wenye tabia hiyo wanajidanganya wenyewe, likes za kwenye video zao zinawaumbua. So hii ni kutokana na ile issue ni kwamba tokea nyimbo ya Harmonize ilipofikisha views milioni 1 haijaongezeka likes, lakini views walikuwa wakiongezeka. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo watu wameanza kudai kwamba kutokana na kuto kuongezeka kwa like au dislike wala comment, hicho ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba views peke yake wanaongezeka, kwa hiyo views wamenunuliwa. So baada ya hapo jamaa aliandika kwamba acheni kununua views, tunajua ukweli kupitia likes zenu, ameeleza hivyo Naira Marley, lakini aliandika kwamba stop buying views, we can tell by the likes. Kisha akaandika kwamba I'm not even talking about anybody from Nigeria. I'm sure nobody in Nigeria will ever. Amemaanisha kwamba yani ametilia mkazo, yani msanii huyo ambaye alishawahi kufanya kazi na Harmonize ametilia mkazo kwa kusema kwamba ameiondoa nchi ya Nigeria, akiwa anamaanisha kwamba ujumbe huo sio kwa msanii toka nchini kwake Nigeria. Ametoa sababu kuwa hata siku moja wasanii wa Nigeria hawawezi kuthubutu kununua views. So hicho ndo kitu ambacho amekisema Naira Marley. Lakini sio Naira Marley peke yake, pia vile vile Marioo na yeye pia amekuja akagusia swala hilo. Marioo wa Tanzania yani amekuja akagusia swala hilo. Lakini kumbuka tu kwamba Marioo naye pia ana kazi ambayo amefanya na Harmonize. Lakini kuhusiana na maoni sasa, kuhusiana na hiki kitu ambacho msanii huyu Naira Marley ambaye alishawahi kufanya kazi na Harmonize alichoandika, kuna mtu hapa anaitwa Ramla Masika 56 amesema kwamba I have come to understand why H Baba said someone should leave Tanzanian music to grow. WCB wakipata ni halali, Harmonize akipata sio halali. Hamna after people attack Naira kwenye comment page ya Harmonize ndo nikakumbuka Ustazi na H Baba, they always talk the truth. Kampeni walianzisha wenyewe eti Konde hana, ilibidi everyone to go and check. It's true, na kila wakicheki zinaongeza kisha so kisha mnalia, ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Simon Praiser amesema kwamba bwana, ila muziki ni biashara, kama unanunua views labda kwa milioni 5 alafu video ikakuingizia milioni 20, hakuna ubaya, muhimu uingize fedha, sio upoteze fedha. Huyu jamaa amekuja ameongea kitu ambacho ni pointi kwa kweli.
Kama iwapo kama kweli kununua views sio kwamba ananunua views directly, bali tu anachofanya kama ni kusponsor ile video iwe easy ili iweze kuonwa na watu wengi zaidi, iwe recommended zaidi YouTube. So sio kitu kibaya iwapo kama unatengeneza pesa zaidi ya zile ambazo unazotumia. Nicky Gulo amesema kwamba bwana, mafanikio yana changamoto zake, watu waendelee na kazi. Ukiona mtu analalamikia aliyefanikiwa, jua kuna alipozidiwa, kama rahisi na wao wanunue. Huyu hapa anaitwa Blessed TZ amesema kwamba well, I always watch a lot of videos on YouTube but never have I press like, so it's not all about likes. People do watch videos but they do press the like thumb. So huyu amesema kwamba ni kweli kwa upande wake yeye ameshaangalia video nyingi sana YouTube lakini hajawahi kulike hata moja. Kwa hiyo issue ya like hadhani kama inatija kwake. Zuchu Nation amesema kwamba ila Harmonize kaona sisi ni wajinga, naomba Samia aseme kitu. Huyu hapo mwingine anaitwa Ray YK3 amesema kwamba bwana msheke Harmonize na nyie mtazaa watoto wa hivyo hivyo. Mtu mwingine hapa anasema kwamba mjomba Mchumali keshaanza sana Naira 5 million views in 2 days. So kila mtu ni kwamba amekuja kuweka maoni yake, lakini sio tu kwamba ni msanii huyo wa Nigeria amelizungumzia swala hilo. Kuna Alikiba na huyu hapa Marioo. Nitakuletea Alikiba on the next video, lakini hapa ngoja kwanza nimalizie na hii ya Marioo, ujue Marioo naye pia amefanya nini. So Marioo yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram katika Insta story pale juu amesema kwamba bwana, akamtag pale Hanscana, yani moja kati ya madirector wakubwa tu wa video hapa Bongo. Hapa akasema kwamba bwana Hanscana, nakutafuta kwenye simu sikupati, nataka kutoa goma, njoo DM tuongee biashara, nataka kuvunja rekodi mie this, nataka nivunje rekodi this time. Akiwa anamaanisha afu akaka emoji ya kucheka kama vile hayuko serious. So ni kwamba kwa upande wa Marioo yeye amemgusia hapa Hanscana kwa sababu Hanscana ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanazungumzia sana kuhusiana na mambo haya ya views kupanda na kushuka YouTube. Kwa hiyo yeye Marioo ameona kama vile Hanscana atakuwa na hiyo elimu ya kununua views, kwa hiyo naye anataka afanye hivyo ili avunje record. So huo ni kwa upande wa Marioo. Sasa watu wamekuja pia kuweka maoni yao katika hii swala. Kwa mfano huyu jamaa hapa anaitwa Dizo TZ amesema kwamba bwana da, huyu Hamo watamuua, yani anatakiwa akaze zaidi, maana maadui wanazidi kuongezeka kila kukicha. Huyu hapa anaitwa Jogwa Konde Gang amesema kwamba bwana anataka kiki huyo Marioo maana tushamsahau. Huyu hapa mwingine anaitwa Mtoi Saida amesema kwamba bwana kinachochanganya views wengi ila comment hakuna. Huyu hapa mwingine anaitwa Albert Sigara AK80 amesema kwamba bwana ni hatari sana, naona watu wanapatwa na muhaho kila kukicha sasa hivi, jeshi anaendelea kuwanyoosha. Kuna mtu amesema bwana amkeni. Kuna mtu amesema mobile grapher. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana kwani kuna sehemu amemtaja Mchumali. Konde Family OG amesema kwamba mbona wanapata mhao kila mahali, huyo ndiyo Makonde bwana, mtu ya dili. Mtu mwingine hapa anaitwa Mashow Habro amesema kwamba bwana kweli kabisa maisha yanabadilika. Huyo hapa anaitwa Nasra Ali Rami amesema kwamba bwana tunamshangaa huyu kijana. Mtu mwingine hapa Materials 50 50 amesema kwamba kama ni rahisi wanunue na wao jamani, mbona wana paniki? Alafu kama kweli zinanunulika basi hata Diamond ni kweli ananunua, maana yeye ndo alikuwa wa kwanza kusema ananunua viewers. Sasa Team Sadala wanajisaulisha, wanapaniki kwa Harmonize. So hivyo ni hayo ni baadhi ya maoni ya watu. Je, wewe pia una maoni gani? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata updates zaidi.